Venye imesemekana, sijui kama umeiona, ndio hiyo hapo chini. Customer, what is happening is here is what?
Hakuna ashindwe.
Kuna mtu ambaye anko yake, anti yake iko mahali fulani, ndugu yake, dada yake iko mahali fulani.
Kasongo yeye mobali na nga.
Kwa hivyo yeye anafaa afanye biashara venye anafaa kuifanya, lakini wewe hufai kufanya biashara. Hakuna. The content. Nikasema I will fight my battles in public, kwa sababu mnataka mninyanyase, mninyanyase, mimi nisiuze. Nyinyi mnaweza uza, lakini mimi sifai kuuza.
Tusitishwe sisi, tusitishwe.
Sasa nataka mtuambiane hapa ukweli hapa hivi.
God have mercy upon us.
Kwa nini wewe unafaa kuuza na mimi sifai kuuza? I made one mistake
Tusitishwe sisi, tusitishwe.
thinking that that devil siku moja kuja ndio utoe era zote. Kufikiria mkilala na huyu shetani siku moja atageuka akose kuwa shetani kwa sababu anakuongelesha vizuri. I use your cargo, guys. Nauzanga mali yenu. I sell your product.
Nisamehe, unarudia kila siku.
Na nafanya biashara na nyinyi. I do so much transaction with you people because I'm thinking, si unataka tufanye biashara, sasa nitanunua mali yako na niweze kuuza wapi? But that is not enough for you. Wewe hutaki kusikia Shiko anauza. Wachana na Shiko. Shiko ni jina tu. Shiko inamaanisha hutaki kusikia nywele ngumu anajisaidia.
And if there is no country for William Ruto, there is no country for you.
Hawezi taka kusikia faida ya nywele ngumu. Haiwezi. So that's why I said I will stop fighting in silence. Nimechoka. Hakuna haja nikujange hapa kuambia mnanisaidia mkikuja kunibaia, hapana. Kuna wenye wanasaidika. Kuna wenye wamesema hii kazi hatufai kuifanya. Wao ndio wanafaa kuifanya. Because mandugu zao, maanko zao ndio wako kwa hizo maofisi. My friend, go and Google all the offices.
Rada?
Enda Google all the offices. Angalia wakubwa ni nani.
We.
Mimi sina mkubwa yoyote. I don't have anybody in any office. Ameita NTV wakuje kusema there is no operation that was conducted by ACA at that freestyle shop. Why? Because you think when I stop selling, you will sell. Me, I said one thing. If I am not selling, if I should not sell a certain product, hata wewe hufai kuuza, hautauza mimi nikose kuuza. So we are going to fight in public. Ile kitu yenye mimi nauza, wewe hautauza. Ama kitu yenye mnauza, hamtauza. And I promise you one thing. Mko na bunduki na mko na pesa. Mimi kitu yenye niko nao, niko na Mungu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
I am tired of listening to Kenyans cry because of poverty.
Daïla.
Nasikia ati hatuna akili.
Le monde part en couille.
Lakini ukifikiria ukienda kujipanga, mtu anakuja na kukata miguu. I get wafanyikazi wangapi ushaipata kuzurura huku wengine?
God have mercy upon us.
Shut up, you.
Ni wangapi unawapatanga huko? Lakini kila siku unapata Wakenya.
Shut up.
Nashindwa. Shiko ameshakwambia hii kiatu.
Ah, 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 ah. No.
Yako amepata shoe. Hii kiatu Shiko ananunuanga 400. Anakuja hapa anauza 650. Anatengeneza 250.
We wacha wewe.
Si hata unaona unaweza fanya hivyo.
Wewe.
Lakini unapaswa kufanya as long as wewe unafaidika. Kuna mwenye anafaidika nyuma yako. Wewe ukichukua miguu yako kwa gunia, uende ujiletee kiatu yako. They don't want you to do that. They don't want you to help yourself.
So shut up. You don't know what you're talking about.
They can only sustain you if you are poor. Hiyo mentality itaisha. Like I said, mko na bunduki na mko na pesa and you have everything.
Olaba ne Mbabazi leero naye yeebase.
But what you don't have is equal. And I'm tired of having poor Kenyans because of certain people and certain tribes who believe they have in offices who should tell us what we should sell and what we should not sell.
Simanyi oba oba yeebakiddemu byebakire oba anyooma.
Biashara unafanya na wasiwasi. Leo ni huyu amekuja, kesho ni huyu amekuja, kesho ni huyu amekuja, kesho ni huyu amekuja na ametumwa.
You people, you earn more money, I tax you more.
Hiyo ofisi yenye ilikuwa ikuje ibaki hivyo. Mimi nilisema actually go listen to the content.
So because I tax you more, I get more money.
I never mentioned any office. Go listen to my videos. Go listen to my videos. I mentioned so many things.
You cannot be serious.
I never mentioned any office from my mouth.
You cannot be serious. There's no way you can say that you are serious, that you are a judge, you are what.
What office is I never mentioned any office. Nilisema mzigo imeenda na mali imeenda, na hii mali hatufai kuuza kwa sababu anasema hii mali ni ya mwanaume mwingine.
I may not be so clever, but certainly I can see that you are not serious. What are you looking for? So I'm sorry if I have interfered with sub judice.
I never said ABCD.
I may be arrested.
Nilisema come out. And the most important thing yao ni moja, ni ati mali haikubebwa kwa Shiko. Do you know why? Kwa sababu wanajua biashara yao saa hii haiendi venye inafaa kuwa ikienda, kwa sababu wao wako na haki wauze.
Akili nilipewa, sauti tamu nikapewa, na hakuna shimo siwezi jitoa. You can't get rid of me.
Mimi sina haki niuze. Ule mwenye kwa Kamukunji hana haki auze kama yeye si mtu fulani, kama mkubwa wake hayuko wapi, kama ndugu yake yuko mahali fulani. How? If we don't believe in, if you don't belong in this country, tell us mapema ni mapema.
What?
Tuambieni tutafute another place mahali tunaweza enda.
What?
Lakini kama siuzi, pia wewe hautauza. Na kama unauza, pia mimi I should be given equal right. But I'm tired of certain people thinking wao walizaliwa, sisi wengine tulikuniwa.
Emotional damage.
No, if there is a problem, sisi tunaongea kuhusu shida na tuko na akili. Meet one Kenyan mtu shida na mimi. Lakini wewe mwenyewe unaenda kwa hiyo nchi. Ukijaribu kuchukua mali fulani hauwezi ileta.
And it is reversible.
Mimi personally, I've tried to work.
The economy.
I've tried to be nice. I've tried to talk to you nicely. But mnaonanga mtu ni maskini. Mnaonanga mtu ni jerel. Ni takataka, hana akili, hafai na hana haki. And that was my point. My point was this. Kama kuna mtu mwenye anataka mali ibebwe, atuambie sisi wote. Sisi wote.
Kuanzia mtu mkubwa hadi mdogo tusiuze, na kama inafaa kuuzwa iuzwe na kila mtu. And I said this, mko na bunduki na mko na pesa, you will kill me, but let me tell you guys, ukifanya biashara broke, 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 uko na akili mzuri, umesimamisha biashara mzuri, lakini hautaifaulu. Unashindwa, kwani sisi tumerogwa? Kwani sisi tumelaaniwa? Mimi nimechoka kuuliza hiyo swali. Mimi nilianzia biashara, mnajua kwenye nilianzia, lakini kila mtu hapo alikuwa anakuja kusema hapa Jerel ni wanaamkanga saa 6, akili yao iko sawa, akili yetu iko sawa, na tuko na haki kama kila mtu, tuko na haki ya kufanya biashara kama mtu mwingine. So kama mimi siuzi ni sawa, pia usiuze. Ukisema mimi natengeneza kitu inaitwa Shiko, hata enda utengeneze yako inaitwa Kamau, mwingine atengeneze yake ya Njoroge, tatwakegire. Ni watu fulani tu ndio wanataka kucontrol kila kitu huku, haiwezekani. And that is why I had to do what I did and go back to my videos. I never mentioned any. I just said vitu zimeenda, mzigo zimebebwa. But I said that because of one thing. Utashinda huku kazi, unaamka asubuhi, unafanya kazi, after umefika mahali fulani, mtu anakuja na kukata mguu. Go check, mimi sina mtu yoyote. I don't have anybody in any office. Mwenye najua ni mimi. Lakini watu wanakuja kunyanyasa, wanakuja asubuhi, check watu niongeleshe. Because watu wengine wanafikiri wanafaa na wako na haki kuliko. Na ukifaulu hawawezi. Wanatoa kila mtu kutoka kila mahali. Kila siku ukifungua hii mlango haujui nani ataingia. Na mimi hakuna kitu mtu anachukua.
Wait for it.
Na hakuna sijaipata mtu yote afilisike ama apate shida yote.
Here it comes. Almost there.
If there is somebody who has been fair. Mimi nani sina, niko na Wakikuyu, niko na Wakamba, niko na Wajaluo, niko na Wasomali, niko na nani kwa duka langu, nani sina kwa duka langu, nani tajiri.
Oh my God!
Like I said, I've tried to even sleep with them.
Wow! God!
But still watakudunga na kisu katikati. So like I said, this is why is it so important?
Yeah, boy.
Why is it so important that this had to be said? Because now you know you're not selling. If you know, if I don't sell, you will not sell. Kama sifai kuuza, hata wewe hufai kuuza. Na kama unafaa kuziuza, hata mimi ninafaa kuziuza. Lakini hakuna mtu na kamtu. Na nilisema hivi asubuhi, I'm not going to fight my battles alone again. It is exhausting. It is exhausting. If I don't need to, kama sifai kufanya kazi, sifai kufanya kazi. Mniambie sifai kufanya kazi. Hiyo on period.
Please, no! No!
Nataka nilie, silia.
No!
Nasema now we start and do another video, a fresh one and an easier one.
No!
But
Sometimes I wonder with this government. Hawakupei kazi, ukishajipea kazi ya self employment, wanaanza kutafuta ndani makosa, wanasema sijui unauza vitu counterfeit, tena wanakukujia, wanasanya stock mzima, wanaenda nayo. You guys, mnakuwaga aje by the way? Eh? Yaani mnataka kula kote kote. Mtu kama aibi, hajaibia mtu. And by the way, hizo viatu counterfeit ndo si tunataka because the original shoe tutatoa pesa ya kununua wapi ya original shoe ya 30,000? Muache mchezo nyinyi.
makosa kubwa tuna.